Nimesafiri umbali wa kilomita 340, 350, kiasi cha kufika kule.
Naam.
Nimealikwa kwamba ndoa itafungwa siku ya Alhamis mchana, na kweli nimekwenda mchana, hamna akdi tena, isipokuwa ni sherehe tu ya chakula nini.
Naam.
Alfajiri watu wamefunga ndoa siku ya Jumatano kwa mkia hii Alhamis. Mimi nimefunga safari kwenda kushuhudia tu, lakini akdi imefungwa ya wenyewe kwa wenyewe. Hii sijui inakuwaje sasa.
Kuna baadhi ya watu nilitaja kitabu kinaitwa Al-Awfaq. Kuna baadhi ya watu wanatumia hizo Al-Awfaq kwenye kupiga shikeli kuangalia saa gani na siku gani kwa ajili ya kufunga ndoa. Kwa hiyo wewe unaweza ukaambiwa ndoa kesho, lakini kumbe watu wakafunga ndoa baada ya magharibi leo. Kumbe wamekaa wamechungulia wakaona, bwana, hii ndoa huyu nyota yake na huyu inatakiwa ifungwe saa 1 jioni. Kwa hiyo ndoa inafungwa. Hili jambo halifai katika Uislamu, ni haramu, halifai kunasibisha ndoa na kunasibisha nyota ya mtu. Nyota hazina mafungamano yoyote na masuala ya ndoa na wala masuala ya riziki za mtu. Mwenyezi Mungu akitaka upate utapata, akitaka ukose utakosa tu. Lakini kuna baadhi ya watu wapo, sitaji maeneo gani, lakini hii haramu, haifai katika Uislamu, haifai. Ila ukisema ndoa yangu mimi nitaifunga siku ya Ijumaa, kheri. Ukisema nitafunga siku fulani, kheri. Lakini usije ukasema siku hii mbaya haifai.